Mtazamaji na mfuatiliaji wa Cawabe Media, la kwangu jina ni Salum Amani, nakukaribisha sana katika kipande hiki ama katika saa huu ambao tunapata mjadala wa kuweza kuyajadili mambo mbalimbali ya kisiasa, na leo nimepata nafasi ya kuweza kumtembelea Bwana Abdurrahman Abdulkarim Atiki ambaye yeye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, lakini pia ni mmoja kati ya waliowahi kuwa makada wa Chama cha Mapinduzi, si ndivyo?
Naam, ni kweli, ni kweli.
Sasa tutakuwa tukijadili hapa mambo kadhaa. Tunafahamu kabisa tupo kwenye kipindi cha uchaguzi na kuna mambo kadha wa kadha yameenda kutokea katika kipindi hiki cha uchaguzi. Tunafahamu mambo mbalimbali, kampeni ziliweza kuzinduliwa ilipokuwa Agosti 28 pale Kawe, lakini pia vyama vingine vya upinzani vikiendelea na utaratibu wao wa kampeni. Lakini pia usisahau kuhusiana na swala zima la ACT Wazalendo ambao wao mpaka sasa hivi hawajajulikana mustakabali wao baada ya mgombea wao kuweza kuwekewa kipingamizi, ndugu Luhaga Mpina ambaye pia alikuwa ni moja kati ya makada wa Chama cha Mapinduzi, baadaye akahamia upinzani. Bwana Atiki, wewe umekuwa ni moja kati ya watu ambao mnaifuatilia siasa kwa muda mrefu na kuna mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea katika siasa za Tanzania.
Naam.
Swala la kwanza tumeangalia uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi ambao ulitokea Agosti 28 pale Tanganyika Packers Kawe. Chama cha Mapinduzi kilijinadi na sera tofauti tofauti. Baada ya hapo sasa wakaanza kuelekea katika mikoa mingine. Pengine unaitazama vipi kampeni za uchaguzi za mwaka huu za Chama cha Mapinduzi?
Kwanza nashukuru sana Cawabe kwa kunitembelea na kwa kutaka nitoe mchango wangu, na ni kweli ni mchango mzuri kwa nchi yetu, kwa sababu nchi yetu ipo katika uchaguzi na masuala ya uchaguzi ni masuala ambayo ni masuala makubwa, yanaweza yakaimarisha nchi ama yanaweza yakaisambaratisha nchi. Naona nchi nyingi zinapoingia kwenye wakati wa uchaguzi zinakuwa na changamoto sana, lakini sasa sisi nchi yetu Mwenyezi Mungu atujalia, tunadumisha bado yale tunu za taifa zetu ambazo tuliachiwa na waanzilishi wa taifa letu, umoja, mshikamano na amani na usalama, tunatilia maanani sana. Kwa hiyo nashukuru kwa swali zuri. CCM ni chama kikubwa, ni chama ambacho ndio mlezi wa vyama hivi vingine vya upinzani, na ni chama chenye historia kubwa, ni chama kilicholeta uhuru, ni chama ambacho kimekuwa madarakani katika utawala kwa upande wa Tanzania bara kwa muda mrefu. Wa Zanzibar kidogo tofauti, kwa sababu tayari kuna kitu kinaitwa power sharing. Zanzibar wamepiga hatua kabisa kubwa katika demokrasi kiasi ya kwamba sasa wana serikali ya umoja, kwamba na wapinzani nao wamo. Lakini huku bado wapinzani bado wanasuasua sana, hawajakomaa vizuri. Kwa hiyo inaonekana ni dhahiri kabisa kwamba siasa za Tanzania bara zimekuwa dominated, yani zimedhibitiwa zaidi na Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama kinachotawala. Kwa hiyo kampeni zilifunguliwa na ilani imeshatangazwa, ni kama ilikuwa inazinduliwa na vipaumbele vinajulikana. Katika ilani wamesema pia wamezingatia dira ya taifa ya 2050. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mambo mengi ameyazingatia ambayo ameshaanzisha. Kwa mfano kama maridhiano 4R zake hizo amesema ataziendeleza na ni sehemu ya ilani ya taifa ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa mfano aliposema kwamba jambo la uhitaji wa katiba amelizingatia, sababu kwa kusema kweli hata mimi nasema ni zuri. Japokuwa wanaolidai wakati mwingine wanalidai kwa njia ambazo kusema kweli labda sio nzuri, lakini kama yeye rais na mgombea wa Chama cha Mapinduzi ameliona hilo na amesema atalifanyia kazi kwa kuunda tume ya pamoja, washauriane ili yale mambo ambayo ya muhimu ambayo yanahitajiwa katika katiba yawepo. Mfano kwamba huwezi kumuuliza mbunge wako amefanya nini miaka yote mitano, labda za kufanya kazi mwaka mmoja, mwaka wa pili hafanyi kazi, mwaka wa tatu hafanyi kazi, kwa hiyo mnasema tunastahimili mpaka miaka 5, muda unapotea. Kwa hiyo walishauri kwa mfano katika ile katiba ambayo haikupita, marekebisho yale au ya ile katiba wanasema ya Warioba, Walisema kwamba lazima kuwe na vigezo ambavyo check and balances ambavyo vitawafanya wanasiasa wawajibike kwa watu waliowachagua kuwaletea maendeleo. Kwa hiyo na zile ahadi za ilani yake ya uchaguzi kusema kwamba ndani ya siku 100 atahakikisha kwamba anafanya mambo ya bima ya taifa kwa watu wote, lakini kwa majaribio ataanza na wanafunzi. Ni jambo zuri. Wanafunzi wengi wanasoma mashuleni, maboarding hao, wakati mwingine mpaka matapeli wanapiga simu, wanakutumia message, mwanao anaumwa sana, yuko taabani, hebu tuma 100,000. Mama mtu, oh mwanangu, anachukua anatuma, hajui kama ni mi mwalimu Geoffrey Teacher Geoffrey mimi. Basi sasa hayo yatakuwa hayapo kwa sababu wanafunzi wakiumwa watakuwa walimu wanawapeleka hospitali na wanapata matibabu. Huwezi kuambiwa mzazi njoo chukue mwanao. Lakini pia walisema wataweka ya wazee, bima ya wazee kama mimi ambao zaidi ya miaka 60, wataweka bima ya pamoja walemavu na makundi maalum, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni jambo zuri, na jambo lile alilosema pia la watu wanafiwa na wagonjwa wao katika mahospitali yetu, lakini wakati wa matibabu kuna kuwa na ada hawajamaliza, kwa hiyo maiti zinazuiliwa. Alisema hilo pia atalipiga marufuku, na mara moja maiti utaratibu utapangwa kwa serikali wa kuhakikisha hayo madeni yanalipwa katika namna ambayo inayoshirikishi, ambayo haimvunjii mtu heshima wala haimdhalilishi Mtanzania. Mengi kazungumza ya vijana, mambo ya training courses za wanafunzi, vocational training, ili tupate vijana wengi wenye elimu ya ufundi. Maanake sasa hivi hata kama kule China, kwa mfano ukienda nchi kama Bangladesh, Calvin Klein na haya makampuni kama makubwa Maguchi ndio anashona nguo zao kule, na viwanda viko majumbani kama hapa kwangu, mtu ana cherehani zake 5 6 wanashona hapa, na wala kuja wanatoa quality, wanawaletea vitambaa na quality ndio hizo zinazokwenda kuna nini. Kwa hiyo sasa hapa hata kiteto tuna mafundi cherehani wangapi? Hata ukisema tunataka kuunda kampuni ya kuunganisha radio au simu, tunao wangapi?
Sawa, hebu tuachane na swala zima la Chama cha Mapinduzi kutoa, kiufupi tuseme ni kwamba wana ilani ambayo inalenga maendeleo ya taifa moja kwa moja.
Inamlenga pia na mtu mnyonge.
Sawa, sasa tunakwenda kwenye uchaguzi, kipindi ambacho Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinakutana na zuio la kufanya shughuli za kisiasa, na katika kipindi cha hivi karibuni ndio chama ambacho kimeonekana kuwa na ushawishi mkubwa katika vile vyama vya upinzani. Pengine katika mchakato wa mwaka huu wa uchaguzi, kukosekana kwa Chadema hakuleti athari yoyote pengine, au hakupunguzi kitu chochote katika sisi tunasema ile ladha ya uchaguzi wa mwaka huu?
Obviously lazima chama ambacho kiliweza kuongoza halmashauri za Dar es Salaam na miji mikuu mingi ambacho hakipo ni huzuni kwa watu tunaopenda demokrasi. Lakini sasa tunafanyaje kama wenyewe wanagombana? Kwa sababu kweli katika kipindi cha Magufuli, Mungu amrehemu, na hawa kina Polepole ambao sasa hivi wanapiga piga makelele, wale walidhamiria kuvunja demokrasi kwa kweli. Hata sisi makada wa CCM hatukuwa tunapenda. Kwa nini unawanunua madiwani, unawanunua wabunge, kwa nini? Wacha wazungumzie, wazungumzie. Kwa nini unavunja halmashauri ambazo wananchi walishazichagua kwamba ndio ziwaongoze katika miji? Hata Nyerere alisema wajaribiwe. Hatuwezi kuwapa nchi yote mara moja. Nyerere alizungumza kule Mbeya nadhani wakati anahutubia. Alisema hatuwezi kuwapa nchi nzima Chadema au nani, lakini kama halmashauri wataziongoza sawa. Na wananchi waliwaamini, na kuna halmashauri nyingine walifanya vizuri. Lakini mtawala aliyekuja akaamua kuwa demokrasi. Sasa unafanyaje? Akaamua kuwa demokrasi, na hao akina Polepole wakaamua kununua. Kulikuwa na ile wanasema kuunga mkono juhudi. Ule ulikuwa ni upuuzi tu. Ulipuuzi wa kuwa demokrasi.
Kwa
Na mama alipoingia, alipokamata mamlaka na dola akayakataa yale, akatoa marufuku zote zile, akasema wananchi wa vyama vya siasa vinaruhusiwa, na magazeti yaliyofungiwa na maredio na ma online television yote yalifunguliwa. Mama ni mwanademokrasia, alifanya kitendo cha kishujaa ambacho labda ndani ya Chama cha Mapinduzi wengine walikuwa wanaona ni sawa tu, lakini haikuwa sawa sawa. Kwa hiyo tunasema kwamba mama anajitahidi sasa kufungua milango, na lakini wenyewe sasa Chadema wamegombana. Sasa unafanya vipi? Sasa kama wenyewe wanagombana sasa, wamekuwa wengine Chauma, wengine sasa unawafanya vipi?
Sawa, sasa umezungumza hapa kwamba mama amerejesha demokrasia ambayo ilikuwa imeondolewa ama ilivunjwa na utawala uliopita chini ya hayati John Magufuli. Katika kipindi cha hivi karibuni pia moja katika malalamiko yaliyowahi kutolewa na chama cha upinzani ambacho kimezuiliwa kufanya shughuli zake za kisiasa Chadema ni kwamba kuna uhitaji wa kuwepo na tume huru ya taifa ya uchaguzi. Tume tayari imeundwa ambayo inaitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, lakini wao kwa madai yao ni kwamba hakuna tume huru ya taifa ya uchaguzi kwa vitendo, kwa maana ya kwamba tume ipo lakini kwa jina, lakini hamna uhuru ule ambao wao walikuwa wanaueleza. Sasa kidemokrasia, tukirejea kidemokrasia, madai haya ya Chadema wewe unayaunga mkono ama unaona sio sawa? Ni kweli kuna tume huru ya taifa ya uchaguzi hata kivitendo?
Ni madai ya kisiasa, na watu wanapodai kitu huwezi kuwapangia wadai nini au watake nini, lakini utizame uhalisia. Mimi niligombea kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2015, nilipitishwa kwenye kura za maoni, niligombania udiwani kwenye kata ambayo mimi nimezaliwa na ni kwetu Manzese, lakini nilishindwa na mtu wa Kafu, na walikamata madiwani wengi tu, kwa sababu Rais Kikwete aliamua kujenga demokrasi. Huyo wanamlaumu sasa hivi kwamba hakujenga demokrasi, wanamlaumu bure tu. Wanapaswa wamshukuru sana Kikwete na wamuombe Mwenyezi Mungu amjalie ashirikiane vizuri na Rais Samia kujenga demokrasi, kwa sababu Kikwete mpaka alilaumiwa na wana CCM kwamba anakiua chama, lakini Kikwete alikuwa anajenga demokrasi tu. Ndani ya Kikwete ndio alipata wabunge wengi kuliko wakati wowote ndani ya utawala wa Kikwete, kwa sababu alipotoka Lowassa kwenda kwenye Chadema aliwafundisha siasa Chadema, akawaambia waache wanaharakati, lakini Chadema hawakuwa na shukurani kwa marehemu Lowassa, wakaendelea kutaka kufanya wanaharakati, akaondoka zake. Na wanaharakati ndio umeua Chadema, sikufanya siasa. Sababu aliwaambia twendeni sasa vijijini, twendeni kwenye grassroots level, hichi tulichokipata ni mtaji, ni mbegu kubwa hii, tuanze kufanya siasa. Lakini hawakutaka, mpaka alipokuja mtu ambaye naweza kusema mtu mbaya akawakandamiza zaidi. Lakini wangeweza kujikusanya tena, kwa sababu mtu mzuri amekuja na anafungulia, amesema anataka maridhiano. Jambo la maridhiano ni jambo kubwa sana. Anataka mambo ya haya katika R4 wanasema reconciliation, alafu ile ya pili wanasema nini? Wanasema mambo haya kwa kila nchi.
Lakini lengo lake yeye la kusema kwamba kama ni masuala ya kuasi, nafikiri katika moja ya kauli zake aliwahi kusema kwamba anachopigania ni mabadiliko, na mabadiliko ni ya kuifanya tume iwe huru. Uhuru huo ni upi alikuwa anazungumza? Ni kwamba katika ule uteuzi wa ile tume huru ya uchaguzi asihusike kiongozi moja kwa moja ambaye anatoka kwenye dola, kwa maana ya kwamba watu hawa wawe ni watu huru ambao pengine wanapitishwa kwa mchujo maalum ambao utawafanya wasimame kwenye ile tume, lakini pia tume hii isiyo inapokea maagizo kutoka kwenye serikali. Hicho ndicho ambacho alikizungumza sana, kusema kwamba tume hii haina uhuru. Wewe kwa unavyotazama, unahisi pengine kuingilia kwa mamlaka ya tume moja kwa moja kutoka kwa serikali na tume kuwa chini ya usimamizi wa serikali hakusababishi pengine mashaka ya kwamba tume hii inaweza ikawa inapokea maagizo ambayo pengine yanaweza kuwa yanadidimiza wapinzani?
Hakuna kitu kinachoitwa tume huru duniani. Al Gore alishinda Marekani, alipata urais. Hillary Clinton alimshinda kwenye ule uchaguzi uliopita, alimshinda nani? Trump, kwa sababu yeye alipata kura kwenye zile wanasema popularity, majority, popular vote alishinda, lakini kwenye zile kura 500 zikatumika uhuni, Trump akashinda. Za wanasema wanaita wanasema wale colleges ambao walipiga kura. Sasa nyinyi mnapiga kura alafu watu 500 wanapiga kura kuidhinisha ushindi wenu. Wasio senate wale wanaitwa colleges tu ambao wanakuwa ni wanachama, wengine wanatoka kwenye Republican, wanatoka kwenye House of the Representatives na wengine wanatoka kwenye Senate. Wapi unaweza kuipata tume huru kabisa inaongozwa na malaika?
Kwa hiyo hii tume unakubaliana na mimi kwamba hii tume sio huru?
Wapi ambayo unasema we huru? Nimekwambia hiyo ya Marekani ambayo ndio inayosemekana ndio democratic kuliko zote duniani.
Mbona Al Gore kanyang'anywa ushindi? Mbona Hillary Clinton kanyang'anywa? Utashi wa watu wenyewe kujenga mazingira ambayo yatafanya uchaguzi uwe huru na wa haki kwa sheria zilizopo. Mbona mwaka 2015 wabunge wengi walipatikana? Mimi mwenyewe nilishindwa na mgombea, mtu wa CUF alinishinda Manzese, anaitwa Mheshimiwa Kwangaya. Kwani mbona nilipata kura nyingi tu pia? Difference sijui ya kura mia ngapi sijui. Lakini si alinishinda. Kwani ilikuwa tume huru hiyo? Kwani walivyopata wabunge wakakamata meya, wakapata meya wa nani sijui wa Kinondoni, wakapata meya sijui wa Dodoma, wa nini wa Mbeya, wakapata meya wa Mwanza, wakapata meya wa Iringa, wakapata meya wa wapi? Kwani kulikuwa na tume huru ya taifa ya uchaguzi? Si Lowassa tu walijua kucheza na siasa. Sasa hawa hawajui kucheza na siasa, wanataka free ride. Huwezi ukaipata free ride katika nchi yoyote.
Kwa hiyo sasa kwa hicho ambacho umenipa pia mfano mzuri wa mataifa kama Marekani, kwamba alipata ushindi Hillary Clinton, lakini baadaye Donald Trump alikuja kutangazwa kama mshindi. Na hii ni baada ya kuwa kunasema kuna uhuni ulifanyika. Kwa hiyo yawezekana pia kuna uhuni unaweza ukafanyika ndani ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Hata ikiwa tume huru, kwani hiyo tume huru itaongozwa na malaika na Gabriel, malaika Gabriel, Jibril, na Mikail. Sitaongozwa na watu tu. Utashi wa watu wenyewe. Kwani vyama vingi vilivyokuja vilikuja na mabadiliko ya katiba complete? Si ilikuja tu watu wakapiga tena, wakati watu walipiga kura, tulipiga kura, mimi nakumbuka tulichukuliwa maoni miaka ile, sijui nyinyi mlikuwepo wapi. Watu 80, asilimia 80 wakasema wanataka chama kimoja. Asilimia 20 wakasema wanataka bora vyama vingi vije. Na waligomba, walipigania hao kina nani walopigania hivyo, kina nakumbuka kina Mashaka Nindi Chimoto, kina Prince Bagenda, yule mzee alokuwa nani UM, nani aloanzisha UMD, Chifu Fundikira. Watu walipigania hiyo. Kwani unadhani vyama vingi vilikuja tu kama vile sikukuu?
Kwa ni mchakato.
Ilikuwa watu walipigania kuwa mfumo wa vyama vingi uje mpaka ukaja. Na hata Zanzibar wameunda tume huru ya taifa, wamewekwa wajumbe wa nani Zanzibar, sikumekuwa na tume. Mbona Jecha kabadilisha kibao? Si mtu mmoja tu, ni utashi tu. Ni utashi wa watu wenyewe kufika katika stage ya kusema kwamba tuwe democratic state. Lakini sio kusema kwamba unazungumza lugha za kihuni, ni tutaasi, lazima tufanye uasi. Maasi yana faida gani na watu? Kwa sababu tu ya kugain political goals.
Sasa
Yani wewe upate nchi kwa sababu waambie watu waasi, kwa sababu utaratibu wa kupata wa kuingia madarakani unakuchelewesha. Watanzania hawajataka kuasi, wangetaka kuasi, wangetaka katiba mpya, kungekuwa na maandamano mikoa yote, nchi nzima kungekuwa na maandamano, watu wanataka katiba. Lakini wananchi wa Tanzania hawataki katiba mpya, wanataka pembejeo, wanataka tractors, wanataka mbolea, wanataka afya, wanataka elimu, wanataka kazi. Hawajaona priority ya katiba mpya. Hata mama anafanya hiyo katiba mpya kwa sababu kucheck and balance wanasiasa wasije. Hata yeye mwenyewe project anazozifanya yeye ameingia, ameendeleza project za nani, za Marehemu Magufuli, project ya Bwawa la Mwalimu Nyerere, project ya Busisi Kigongo, project ya SGR. Angekuwa mtu mwingine angeweza kukataa tu, si rais ana nguvu hizo. Hii project kwanza inaharibu mazingira, wa dunia waliikataa. Angeacha ingekuwa magofu tu kule.
lakini umesema hapa kwamba Watanzania hawataki maandamano kutokana na kwamba pia hawana uhitaji wa katiba mpya, wanachohitaji wao ni maendeleo. Sasa kumekuwa kuna mara kadhaa yameibuka maandamano ambayo yalionekana kuzimwa na jeshi la polisi. Na moja katika kitu ambacho pia kimeonekana ni kwamba jeshi la polisi limekuwa mara kadhaa likisema kwamba hawataruhusu aina yoyote ya uvunjifu wa amani, yakiwemo hayo maandamano. Sasa kusema kwamba Watanzania hawahitaji katiba mpya, na kati tumeshuhudia mara kadhaa Watanzania wakiingia barabarani kutaka kuomba mabadiliko, lakini tena wakati mwingine kwa amani tu kwamba tunakwenda kuandamana kwa ajili ya kutaka haki fulani, lakini jeshi la polisi linaingilia kati na kuweza kutawanya yale maandamano. Pengine hii unaweza ukaizungumzia vipi kwamba Watanzania hawataki maandamano, wanataka maendeleo, hawataki katiba, lakini wanahitaji maendeleo. Kwa nini hawa Watanzania wamekuwa wakiingia barabarani?
Mimi nakwambia hivi, wahuni tu wanaoingia barabarani, sio Watanzania wenyewe wenye nchi yao. Si unaona Mama Samia anavyokwenda kwa mikutano, anavyompokea watu, si wangemzomea tu? Mbona wanamshangilia? Si kuna mambo mazuri kayafanya? Hao watu wahuni wanakusanya wa vikundi vya wahuni, hawezi kukosekana mahali popote. Kama kungekuwa na, kwani wewe unadhani yule Hasina wa Bangladesh si walimkataa? Si watu wote walitoka?
Wewe unadhani jeshi la polisi wako 20,000 tu, sijui 100,000, wanaweza kuwazuia watu milioni 60 kama hawataki kitu, kama hawataki serikali? Hiyo ni maneno tu, hata haya ni maneno ambayo wanasiasa wanapenda kuyasema. Watanzania wameridhika na utaratibu wa serikali yao, wameridhika na utaratibu wa Chama cha Mapinduzi kinavyoendeshea nchi yao, wameridhika kabisa na hali ya maendeleo, mama anavyojitahidi kufanya kazi na kusikiliza shida na kuzitatua. Wameridhika. Hao watu wawili watatu, kwa sababu na wao wanataka urais, wanaweza kukusanya vikundi vya watu watatu wanne wafanye maandamano, serikali inaona haina maana yoyote, anayazuia. Lakini kama kuna haja kweli, kuna vigezo vya kuifanya hiyo nchi utawala huo usikubalike, utaondoka tu. Mbona utawala wa makaburu uliondoka? Si kwa sababu ulikuwa utawala wa hila, wa dhuluma. Hauwezi kudumu. Na utawala wa makaburu una mpaka nyuklia. Silaha wanatengeneza wenyewe, hawana hata haja kuagiza.
Sawa, katika serikali hivi katika kampeni za mwaka huu za Chama cha Mapinduzi tumekuwa tukishuhudia ahadi mbalimbali zikitolewa, zikiwemo zile ahadi za siku 100 za kwanza pindi ambapo serikali ya awamu ya sita itarejea tena madarakani. Moja katika kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakiuliza katika serikali iliyopita ya awamu ya tano, moja katika kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa sana kwenye majukwaa ya haya ya kisiasa pamoja na kampeni ni kwamba zilikuwepo ahadi za kusema kwamba tutakemea wala rushwa, tutakemea mafisadi, tutapambana nao mafisadi. Lakini watu wengi wamesema kama wimbo huu ni kama vile umekosa tena muimbaji na ni kama vile chama sasa kimesahau na kimefutilia mbali swala hili. Wewe unalizungumziaje hili?
Corruption bwana ina categories. Corruption, rushwa ina viwango, na rushwa ni ya wanadamu, mtoa na mtoaji. Lakini Tanzania haipo katika dimbwi la rushwa, hasa rushwa kubwa. Na ndio maana umeona katika World Corruption Index hii imetolewa, Tanzania tunazidi kuwa katika nafasi nzuri. Tulikuwa nafasi sijui ya ngapi ya chini huko ya 80 sijui ya ngapi, sasa hivi tunazidi kupanda juu. Yaani tuna improve katika mambo ya rushwa. Na kuna rushwa gani Tanzania? Kuna rushwa ndogo ndogo hizi zipo. Na rushwa wewe unaweza kuipiga vita rushwa wewe? Wakati Yesu mwenyewe alisulubiwa msalabani kwa sababu ya rushwa. Si hizo talanta sijui vipande vya dhahabu, Yuda Iskarioti si kwani zamani kulikuwa na mashangingi kama haya na manini majeti wanaopanda wa nini? Yalikuwepo, si ilikuwa punda tu na farasi ndio shangingi zao. Lakini mbona rushwa ilikuwepo? Kwani Yesu si alisulubiwa kwa sababu ya rushwa? Sasa wewe unasema vipi unaweza ukaitoa rushwa ikawa hamna kabisa rushwa? Uongo. Huyo anayesema anaipiga vita rushwa, yeye mwenyewe anachukua rushwa. Hajaipatia tu nafasi yake. Lakini serikali inajitahidi kabisa. Katika mahakama unaona, katika mapolisi unaona, na hawa anti corruption wanafanya kazi nzuri sana. Hata katika nani, katika mauchaguzi hayo umeona kuna baadhi ya watu wamekamatwa katika mambo ya rushwa. Kwa watu wanapeana rushwa kisiri. Sasa wewe unadhani rushwa unaweza kui na nini hivyo wewe? Kuipiga vita kama hivyo unavyofikiria wewe?
Kwa sababu hiyo sasa unaweza kuniambia kwamba Chama cha Mapinduzi sasa hivi akizungumzi kuhusu hayo masuala ya rushwa na ufisadi kwa sababu rushwa haipo katika nchi yetu.
Hakuna rushwa kubwa, inafanyiwa kazi. Inafanyiwa kazi. Ndio maana unaona mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali anasimamia, anatoa na unaona safari yeye katoa vyeti vichafu sijui viwili vitatu. Na huko kwenye halmashauri, huko ndo kwenye rushwa. Kumekuwa na improvement kubwa sana, hakuna hati chafu. Sasa una vigezo gani wewe vya kusema rushwa ipo? Toa vigezo, vigezo vya kisayansi ndio hivyo, takwimu zinaonyesha hivyo kwamba hakuna ufisadi katika fedha za serikali.